Kampeni hapa Pemba imekwenda vizuri sana. Imekwenda vizuri kwa maana ya mwitikio wa watu. Kwenye mikutano yetu ya hadhara tumepata watu wengi sana wanahudhuria, lakini vile vile tunapopita katika sehemu mbalimbali kukutana na wajasiriamali na watu mbalimbali katika maeneo yao ya kazi, basi mwitikio pia umekuwa mzuri sana. Kwa maana hiyo tuna matumaini makubwa kwamba Chama cha Mapinduzi kitafanya vizuri hapa Pemba.
Lipo swala ambalo
Moja ni kwamba sasa hivi tunavyozungumza tayari kuna fedha nyingi ambazo zinapatikana, ndio maana tunapozungumzia maendeleo ya hapa Zanzibar, kwa upande wa umeme tunasema tumefika 78% na kwa upande wa maji 72%. Hiyo yote maana yake ni kwamba kuna fedha ambazo zinatumika kufikisha miundombinu, mashule yamekuwa yakijengwa na kadhalika. Sasa serikali ya awamu ya nane itakachofanya ni kufanya utaratibu wa ukusanyaji mzuri zaidi wa mapato. Mimi naamini bado kuna fursa ya kukusanya mapato vizuri, lakini ukiacha fursa hiyo bado kuna mambo mapya tutakayoyaleta, uchumi mpya. Nikizungumzia uchumi wa bluu, maana yake kuna mambo ambayo bado hayajaanza sasa hivi. Kwa mfano uvuvi katika bahari kuu, kwa mfano mafuta na gesi bado hatujaanza kutoa, lakini yote hayo yakipatikana, maana yake vyanzo vya mapato kwa serikali vitakuwa vikubwa. Tunataka kuanzisha viwanda vya aina zote, navyo vitatoa mapato. Kwa hiyo sina shaka kabisa kwamba uchumi ambao tunaokusudia utakuja na vyanzo vipya, lakini vyanzo vilivyopo vitakusanywa vizuri zaidi kuliko ilivyo sasa. Yote haya yatafanya tuwe tuna uwezo mkubwa wa kutekeleza yale ambayo tunasema tutawafanyia wananchi.
ulizungumza swala la kilimo,
Kuna njia mbili. Moja, kama tulivyosema, utaratibu wa sasa ni kujenga matuta makubwa kuzuia maji ya bahari kuingia kwenye eneo la kilimo. Lakini vile vile lazima tufike sehemu tuanze kutafakari kwamba je, kuna mambo mbadala tunaweza kuyafanya? Kwa sababu kama maji ya bahari yanaingia, inaweza ikawa kazi kubwa kwa tija ndogo. Pengine wakati umefika tuwatake wataalamu wetu sasa waangalie nini kazi mbadala ambazo zinaweza kufanyika katika maeneo kama hayo, kwa mfano ufugaji wa samaki na kadhalika. Kwa hiyo lengo la mwananchi ni kupata kipato na lengo la serikali ni kuwasaidia wananchi wapate kipato kizuri zaidi kutokana na shughuli mbalimbali. Kwa hivyo tutawasiliana na wataalam ili watueleze kama kuna tija ya kuendelea kufanya kilimo cha mpunga badala ya kulima samaki kutokana na changamoto ambazo zipo. Kwa hiyo mimi bado nina mawazo kwamba lengo la mwisho iwe kumsaidia yule mkulima mdogo au mvuvi mdogo kuweza kupata kipato kizuri zaidi.
sekta ya biashara.
Kama nilivyosema ni kwamba kwanza kuna swala zima la matumizi bora ya ardhi. Lazima tuwe tuna uhakika wapi kuna kilimo, wapi kuna ufugaji, wapi kuna uvuvi, wapi kuna ufugaji wa samaki na kadhalika. Kwa hiyo tutapanga vizuri huku tukitambua kwamba ardhi ya Zanzibar si kubwa sana. Kwa hiyo hata yale mazao yenyewe tunayolima lazima yawe mazao yenye thamani kubwa, kwa mfano viungo, karafuu na kadhalika. Kwa hiyo bado kutakuwa kuna kazi kubwa ya kuhakikisha kwamba ardhi tuliyokuwa nayo ndogo inatumika vizuri kwa ajili ya maslahi ya wananchi wote. Bahati nzuri nina taarifa ya hiyo ardhi na mimi binafsi nimeshafika pale, nimeiona, na jirani tuna kambi ya jeshi ambayo ndio ilinifanya nifike nikaiona. Kwa maana hiyo, kwa kuwa Zanzibar kama visiwa ardhi yake ni ndogo, na wenzetu wa Tanzania bara wametupa ardhi kubwa kule ambayo tunaweza kuitumia. Nitakachoweza kusema ni kwamba tutaangalia uwezekano wa kuitumia vizuri. Natambua kwamba sababu ya kupewa ilikuwa ni kuweka mifugo inayokuja Zanzibar wakati wa Mzee Jumbe, ni holding ground ya mifugo inayokuja Zanzibar. Bado Zanzibar tunahitaji mifugo kutoka bara. Bado Zanzibar tuna changamoto kwa mfano ya mchanga ambayo imekwamisha miradi mingi. Kwa hiyo sina shaka yoyote kwamba ardhi ile itatumika vizuri.
Mheshimiwa, asante, tunakushukuru.